Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Kilichokuwa kinafanywa hivi sasa na maafisa wa Jeshi la Wananchi Tanzania. Unafahamu kila kitu ambacho kinafanywa na jeshi ni kitu kinakuwa madhubuti na kitu imara. Na ndio maana hata hivi sasa tunaona katika maeneo mbalimbali, hasa pia hata ikulu yetu mpya ya Dodoma inajengwa na wanajeshi.
Ni kweli kabisa.
Yaani wanajeshi nidhamu.
Kwa sababu wale wana nidhamu. Unajua nidhamu ndio kitu ambacho kinawaongoza. Kwa hiyo ile mambo ya kusema watafanya mambo ya wizi wizi na nini, kuleta ujanja ujanja labda kwenye miradi ama kwenye kitu chochote, inakuwa hamna kitu cha namna hiyo, kwa sababu ni watu ambao wamejengwa katika misingi ya imani pamoja na uzalendo.
Na
Unajua mtu ambaye anailinda nchi lazima awe mzalendo kwa kweli. Kwa hiyo ni kitu ambacho anakuwa anajifunza tokea anapoanza mafunzo. Kwa hiyo wanakuwa ni watu ambao wana uhakika, na ndio maana ikitokea tafrani yoyote wanakuwa ni watu ambao wanaweza kupewa jukumu la kudhibiti ama kulinda nchi, kwa sababu wamelelewa katika misingi hiyo.
Naam. Hilo ndio kaburi, hilo ndio kaburi ambalo mpendwa wetu hayati Benjamin William Mkapa hatahifadhiwa na mkuu wa majeshi anapata maelezo hapo ni kwa namna gani zoezi lilipofikia, na bila shaka taarifa tutakuja kupata hapo baadaye. Lakini hivi sasa kinachoendelea ni taarifa, maafisa hawa wa ngazi ya juu kabisa wa Jeshi la Wananchi Tanzania wakiweza kutoa taarifa kwa mkuu wa majeshi Venance Mabeyo na maafisa wengine pia wakisikiliza vizuri kabisa hapo. Naam, na kitu ambacho bila shaka muhimu sana ni kuhakikisha kwamba kwa sababu tumesaliwa na niseme ni saa tu kwenda kumpumzisha mpendwa wetu. Kwa kila kitu kiwe katika mazingira sawa, na kiongozi mzuri siku zote lazima ahakikishe kwamba kila kitu kinafanyika kwa mapema, na hii ndio ulikuwa unazungumza nidhamu ya jeshi, majeshi yetu katika swala zima hata la ujenzi. Naam, nikukumbushe pia hilo ndo kaburi ambalo bila shaka litakuwa ni karibu na hapa ndiko ambako kwa mujibu wa chifu ambaye aliongea na Paul Alphonse, aliongea bayana kabisa kwamba mpendwa wetu hayati Benjamin William Mkapa yeye alichagua sehemu yake mapema kabisa kwamba nikifariki dunia basi nipumzishwe ile eneo. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo yeye alilichagua mapema kabisa, na ni eneo ambalo haliko mbali na makaburi ya wazee wetu, ya mzee wake, niseme ni wazee wetu pia, wazee wake hayati Benjamin William Mkapa hako mbali sana, na yeye ndo alichagua hilo sehemu.
Akachagua mapema ili kusije kukawa na mzozo, labda azikwe eneo hili, azikwe eneo hili.
Kabisa.
Ndicho nacho ni kitu kizuri hata kwa sisi wengine kuiga.
Yeah.
Ni vyema ukasema ili kuondoa ile migogoro kwamba azikwe hapa, azikwe pale.
Sehemu hapa.
Ni vitu vya msingi sana, japokuwa Watanzania huwa tunaogopa tukidhani unakuwa unajichuria, lakini ni vitu vizuri sana vya kuweka wazi.
Aha. Aha. Naam. Naam. Aha. Naam, baada ya kujiridhisha basi mkuu wa majeshi na maafisa wa ngazi ya juu kabisa wa Jeshi la Wananchi Tanzania hivi sasa basi kinachofanyika pale bila shaka ni kurudisha kuendelea na kile ambacho kinafanywa kazi katika zile wanasema ni final touch wenzetu wa lugha ya Kiingereza, lakini sisi Waswahili tunasema ni hatua za mwisho mwisho za ujenzi na ndicho ambacho kinaendelea hivi sasa kufanyika ni hatua za mwisho, na bado maelekezo yanatolewa hivi sasa pale na kwa umakini mkubwa sana. Naona wote baadhi ya wakuu wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama wako pale na maelekezo yanatolewa, na bila shaka utakuja kupata taarifa baadaye. Na hili ni eneo ambalo nilikuwa nakwambia mapema, chief wa eneo la pale alizungumza, alichagua mwenyewe na aliko mbali na makaburi ya wazee wake. Kwa hiyo hii sehemu kama hizi, Eliza, viongozi wakubwa wanapopoteza maisha, wanapofariki dunia na wanapohifadhiwa maeneo yale, haya maeneo yanakuwa ni maeneo ya kihistoria. Hivi sasa watu wanasafiri kwenda Butiama kuona kaburi la baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo hivi sasa napo niseme hivi, kuanzia kesho kutwa tutaanza kusafiri kuelekea Lupaso kuweza kumshuhudia ama kushuhudia kaburi la hayati Benjamin William Mkapa. Hii itakuwa ni sehemu ya kihistoria.
Ni kweli kabisa, ni historia.
Naam, ni sehemu ambayo pia pengine watafika mbali, naam, watajenga hata makumbusho marehemu. Hebu ana utupe habari kitu gani ambacho kimeendelea huko?
Alianza Nyerere akaja Mwinyi, ukafuata wewe baba. Pumzika, baba, pumzika, pumzika, Benjamin,
Mramba na Anwar Mkama kutoka studio zetu Mikocheni jijini Dar es Salaam. Tuko hapa katika kijiji cha Lupaso, mahali ambapo wana Lupaso, wana Mtwara na Watanzania wengine waliotoka katika maeneo mbalimbali hapa nchini wamekuja kumpumzisha Mzee Benjamin William Mkapa ambaye mazishi yake yatafanyika hapo kesho siku ya Jumatano. Hapa ninapozungumza, ukitazama nyuma yangu utaona ujenzi wa kaburi la Mzee Benjamin William Mkapa ukiendelea, na dakika chache tu zilizopita alikuwepo hapa mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama Jenerali Venance Mabeyo akipewa taratibu za namna ujenzi unavyoendelea, akielezewa vizuri kuhusu ujenzi unaoendelea hapa. Na jirani unaweza kuona yako makaburi mengine ambayo ni makaburi ya familia ya Mzee Mkapa, kwa sababu hapa ndio nyumbani kwao. Karibu yake kuna kaburi la baba yake, na mara baada ya kaburi la baba yake lipo kaburi la mama yake pamoja na ndugu zake wengine ambao wamezikwa mahali hapa, ambapo na yeye atapumzishwa hapa, shughuli ambayo itafanyika hapo kesho. Mkuu wa majeshi sasa hivi amepelekwa katika maeneo mengine kwa ajili ya kuelezewa taratibu zinavyoendelea hapa.